Ali Shaban Kamwe pamoja na Privadinho wanakumbatiana na coach Miguel Angel Gamondi. Ali Shaban Kamwe yeye na Miguel Angel Gamondi, kama unavyoweza kujionea, kila mmoja akiwa katika furaha.
Kosa.
Tabulele imelipa.
Sorry, sema la.
Tabulele.
Tabulele. La.
No. Daima mbele nyuma ngwiko.
Daima mbele nyuma mwiko.
Yeah.
Ali.
Furaha unayoiona ni baada ya kutamatika kwa mchezo wa Kariakoo Dabi na kushuhudia mwenyeji wa mchezo Simba Sports Club akiloa chepe chepe katika dimba la Benjamin Mkapa. Kariakoo Dabi inatamatika kwa dakika 90, Young Africans kuondoka na ushindi mnono wa mabao 5-1. Unaweza kusema Simba wahed, Young Africans hamsa. Lile kono la nyani limemwangukia Simba Sports Club akiwa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa. Ali Shaban Kamwe baada ya mchezo huo alizungumza mengi kweli kweli, furaha isiyo na kina, furaha isiyopimika alionyesha katika dimba hilo la Benjamin Mkapa, huku akionyesha kuvutiwa zaidi na mchezo ambao nao Master Gamondi, kocha wao mkuu wa timu hiyo ya Young Africans Miguel Angel Gamondi, na baada ya hapo alimfuata na kuweza kumkumbatia kama inavyojionyesha hapa.
Wanakumbatiana na coach Miguel Angel Gamondi. Ali Shaban Kamwe yeye na Miguel Angel Gamondi, kama unavyoweza kujionea.
Baada ya mchezo huo, watu pengine macho na masikio walitamani zaidi kusikia kutoka kwa ofisa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally, na baada ya mchezo huo hakuonekana uwanjani. Kupitia ukurasa wake wa Instagram kutamatika tu kwa mchezo huo, aliandika na kuposti, waandishi mnaonitafuta Benjamin Mkapa, mwenzenu nimekwisha fika nyumbani, niliwahi kuondoka nilihofia mvua, tutazungumza kesho, kwa maana ya leo. Lakini awali ya hapo aliandika pia kupitia ukurasa wake wa Instagram Ahmed Ally na kusema, Mwana Simba, fanya unachoweza upate usingizi. Kuhusu timu yetu tutajadili kesho tukiwa na utulivu. Sasa hivi tuna hasira na uchungu, hatuwezi kupata majibu sahihi. Aliandika Ahmed Ally baada ya kutamatika kwa mchezo huo kwamba wanasimba popote pale ambapo wanapatikana waweze kufanya ama waweze kutumia namna yoyote ile waweze kupata usingizi. Kuhusu kujadili nini kimetokea, nini kitakwenda kuendelea, basi watajadili kesho, kwa maana ya hii leo Jumatatu tulivu ya Novemba 6. Na kwa sababu walikuwa na uchungu hapa na pale, wameshindwa kujadili baada ya kutamatika kwa dakika 90. Yote kwa yote ni mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao kwa mara nyingine tena kile kichapo ambacho alishawahi kupigwa Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa wamekuja kukilipa pale pale mwaka huu 2023, ambapo tumeshuhudia Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua wakiweza kuandika historia katika klabu ya Young Africans. Pia baada ya kutamatika kwa mchezo huo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia ukurasa wake wa Instagram pia aliandika na kusema, hongereni Yanga kwa ushindi dhidi ya Simba katika mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Upinzani wenu wa jadi wa zaidi ya miaka 85 sasa ni sehemu muhimu ya burudani yetu. Mnawaleta pamoja kwa namna ya kipekee mamilioni ya Watanzania ndani na nje ya nchi yetu. Kariakoo Dabi hashtag. Baada ya kuandika hichi ambacho ameandika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, comment zimekuwa nyingi kweli kweli, wengi wakionyeshwa kufurahishwa na kile ambacho Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amekiandika kwamba anaunga mkono na anafuatilia zaidi soka la hapa nyumbani. Yote kwa yote imetamatika dabi ya Kariakoo iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu zaidi na kushuhudia pengine ambacho hakikutegemewa, Simba kuloa akiwa nyumbani mabao 5-1. Hii ni Mpenja TV na ni mwendelezo wa kukukusanyia na kukuletea ripoti za yale ambayo yanajiri katika ligi kuu ya NBC hapa nyumbani, na jana ilikuwa ni dabi ya Kariakoo na imetamatika hivyo. Endelea kusalia nasi Mpenja TV, mengi mazuri ya kimichezo utayapata kupitia sisi. Mimi naitwa Jadu na nikukumbushe Mpenja TV tunazungumza michezo na tunapewa udhamini mnono na Automedal Motors Tanzania Limited. Hawa ni waagizaji wa magari ya aina zote kutoka nchi tano tofauti kuja hapa nyumbani. Wanapatikana Dar Free Market, Dar es Salaam, Tanzania. Ama unaweza kuwafuata Instagram @MedalMotors. Mapembe Lokago, hawa ni wataalam wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja hapa nyumbani na Afrika Mashariki kwa ujumla. Unaweza kuwasiliana nao ili uweze kujihakikisha usalama wa mzigo wako kutoka China kuja hapa nyumbani. Vijana Real Estate, hawa ni wauzaji wa viwanja vilivyopimwa.
na kwa gharama nafuu. Wanapatikana Tegeta, Tanzania, jengo la Chief House, ghorofa nambari 1. Unafika pale na unajipatia utaratibu mzuri wa kununua kiwanja kutoka kwao. Wale wapenzi wa movie kali na za kijanja zinapatikana Siri Movie pekee. Wasiliana nao ili uweze kujipatia movie kali na za kijanja zaidi. Mpenja TV tunaizungumza michezo, na hiyo ilikuwa ni mkusanyiko wa ripoti ambazo zimetokea hapo jana katika dimba la Benjamin Mkapa, dabi ya Kariakoo, na kushuhudia yote hayo yakitokea na Simba kupoteza kwa jumla mabao 5-1. Kennedy Musonda, Stephanie Aziziki, Maxi Mpia Nzengeli, bila kumsahau Pacome Zouzoua wakiandika historia ya kuweza kumkanda Simba mabao 5-1. Bao pekee la kufutia machozi kwa upande wa Simba likiwekwa kimiani na Kibu Dennis Prosper, wakimuita Kibu Dennis Mkandaji. Mimi naitwa Jadu, hadi wakati mwingine mwana michezo, endelea kusalia nasi Mpenja TV uweze kuyapata mazuri ya kimichezo.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Oh, in!